Na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametaka ujenzi mpya wa soko la Mchikichini lililoungua moto wiki mbili zilizopita kuzingatia mahitaji ya dharura ikiwemo njia za kupita magari ya zimamoto ndani ya soko hilo kama njia mojawapo ya kumudu majanga kama hayo yanapotokea. Tayari wafanyabiashara katika soko hilo lililopo Dar es Salaam wameruhusiwa kuendelea na shughuli zao. Katika kikao na viongozi wa wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga, Rais Samia amesema kuwa kundi la machinga ni muhimu kutokana na kuajiri idadi kubwa wa Tanzania. Hivyo serikali inaendelea na mipango kuhakikisha mazingira mazuri zaidi ya kutekeleza shughuli zao, ikiwemo ujenzi wa masoko mapya ya machinga kule Jangwani na kupatiwa kadi za kielektroniki zitakazowezesha kuzifikia fursa zingine ikiwemo mikopo.
Baada ya maboresho tutawataka mlipe kodi, kama ni 1,000 kwa mwezi, jinsi utakavyokadiriwa, ili tuweze kuboresha miundombinu ya machinga, tuweze kuboresha kutoa huduma katika maeneo yenu, kwa sababu kodi hizi ndio zinaleta maendeleo. Kwa hiyo sasa hivi mnatumia kodi za wengine wanaolipa kuboresha maeneo yenu, lakini tukisha kuwaweka vizuri, nanyi mtalipa kuboresha maeneo yenu ndani ya nchi katika maeneo mbalimbali.
Wamachinga wameeleza maoni yao kuona serikali inalitambua kundi hilo. Wametaka kuwekewa utaratibu utakaowasaidia kufikia fursa za mikopo kwa urahisi, huku wakieleza kuanzisha kampuni ya kuweka na kukopa SACCOS ambayo inaweza kuwa na msaada kwao katika kuzifikia fursa za kifedha.
Kwa hiyo tukaona tukuombe kupitia chombo chetu hiki cha SACCOS ya wamachinga katika mkoa wa Dar es Salaam, na ndoto zetu iwe SACCOS ya nchi nzima. Basi mikopo hii halmashauri waweze kuratibu vizuri iweze kuingia kwenye SACCOS yetu, ili mradi watu wetu tunaowafahamu wanafanya biashara wapi, wanapata nini, kwa sababu si ndio tunaotambuana, ili hawa wamachinga wapate sifa ya kupata 10% hii ambayo halmashauri zote nchi nzima wanapata.
Tunayo kanzidata ambayo ina taarifa zote muhimu za wajasiriamali, kanzidata ambayo tunaamini ikitumika vizuri kwa ushirikiano na taasisi za umma kama TRA na halmashauri zetu itatusaidia kuwa na takwimu sahihi za wajasiriamali, kupima maendeleo ya sekta yetu kwa kufanya tathmini ya kila mwaka ya wamachinga wanaograduate na kuwa wafanyabiashara wakati, pamoja na kusaidia kuwajenga na kuandaa walipa kodi wa baadaye.
Wakati haya yakijiri, ripoti ya uchunguzi kuhusu chanzo cha moto katika soko la Karume imebaini hasara ya fedha za Tanzania shilingi bilioni 7.2 kufuatia tukio la moto katika soko hilo wiki mbili zilizopita, huku taarifa za awali zikieleza chanzo cha moto huo kikiwa ni mishumaa.